Masala haya yako katika diwan au katika yale masharti ya Egypt. Wasema kuwa ukiweka sharti sa ile ya watu kuoana kuwa huna ruhusa kuoa mke wa pili, basi wao kulingana na kanuni ya Egypt ni kuwa basi hiyo lazima itekelezwe.
Naam. Utekeleze.
Maulama wengine wakasema la, huwezi kuweka sharti hilo kwa sababu sharti hilo linakwenda kinyume cha sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Sasa mambo kama haya saa nyingine yanakuja katika kesi inakuwa complicated kidogo. Ni kuwa watu walipooana waliwekeana masharti haya, lakini sharti hilo liko kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sharti kama hilo litakuwa vipi? Huko Egypt wasema kwa it stands, lakini taban ala al-umum maulama wengi rahmatullahi alayhim wasema kwa sharti kama hilo haifai.
Naam. Naam.
Sijui kama Sheikh Ahmad ataka kuongeza. Naam. Yeah. Wallahu a'lam.
Lakini Sheikh, wakati ambapo utakuwa unawaambia mwenzako ya kuwa anakwambia basi ukikubali kunioa mimi nakwambia usioe mke mwingine tena.
Naam.
Na wewe wajua kuwa hilo labda moyoni mwako ni jambo ambalo kama hujalikubali, lakini wakati huo unamwambia sawa, mimi sitaoa mke mwingine. Si ni ahadi umetoa?
Umetoa ahadi.
Kuoa mke wa pili, Sheikh Abdullatif, si lazima, lakini kutimiza ahadi, kuweka kauli uliotoa, wa aufu bil ahd, sasa itakuwa balance vipi?
Naam. Sasa hiyo ahadi iko ndani ya sheria au iko nje ya sheria?
Naam.
Hapo ndio inapoangaliwa.
Naam.
Ahadi ni ahadi, lazima utekeleze, almuslimuna ala shurutihim.
Naam.
Lakini je, hiyo sharti ni kinyume cha sheria ama ni iko ndani ya sheria? Mathalan, mtu aweza kusema kwa sisi tumesikizana, atakaye kushinda nitapatia chupa moja ya pombe. Si umetoa ahadi?
Naam.
Kwa je, hiyo ahadi yafaa au haifai? Haifai.
Naam.
Kwa hivyo sio ahadi zote ambazo ahadi na kama vile wasia.
Naam.
Mzazi ameandika wasia, lakini ule wasia umekoseka. Kufuata wasia ni wajibu. Lakini ikiwa umekoseka, tutaangalia sheria ya Mwenyezi Mungu, hatutaangalia ile wasia ambayo mzazi aliweka au mtu aliweka. Wallahu aalam. Sasa baadhi ya mambo haya, na nitakupatia mfano mwingine ambao ni mfano hai.
Naam.
Mtu ameoa mke wa pili. Sije maswali yote yakarudi katika haya tu.
Naam.
Alafu wakaekeana masharti kuwa wewe utakuwa ni mke wa siri, umekubali kuwa sitakugawanyia siku na mambo kama hayo. Kisha baada ya miezi miwili mitatu, miezi sita, yule mwanamke akasema, mimi ni mke kama mke mwingine, lazima unigawanyie. Na kesi hizi zimekuwa nyingi, ndio nikagusia. Kwa sasa itakuwa vipi?
Naam.
Saa nyingine inakuwa unnecessary complication. Alafu si complication, lakini watu wenyewe ndio wamecomplicate. Of course sitaki kwanza kuingia katika ndoa za siri na mambo kama ni ile kuwa masharti yote ya ndoa yamekamilika.
Naam.
Ni kuwa hakumjulisha tu yule mke wa kwanza, sawa.
Naam.
Ni kwa sababu ile setup ya maisha ya yule mume itabadilika, kwa sababu kila siku alikuwa akilala katika ile nyumba ya kwanza, kwa sababu ilikuwa na mke mmoja tu. Sasa ameoa mke wa pili, itakuwa lazima ile program itabadilika, itabidi alale siku moja huko, siku moja huko, au siku mbili huko, siku mbili huko, siku tatu, vile ambavyo wenyewe wameafikiana.
Naam.
Lakini sasa kwa vile mambo yatabadilika, itabidi yule mke wa kwanza ajulishwe, ndio asidhanie kwa huyo amelala nje tu, amesafiri au vitu kwa huo. Ndio ungwana, ndio watu wanavyoishi. Lakini huyu bwana akasema kwa mimi nitakuoa kama mke wa siri, kwa hivyo sitamjulisha yule mke wa kwanza. Na yule mke akakubali. Sasa ile anataka kuolewa, kisha baadaye akaleta mavurugu na kadhalika. Sasa saa nyingine inakuwa unnecessary complication, jambo ambalo kutoka asli ilikuwako watu waikiane masharti lakini ya kisawasawa na kadhalika.
Naam.
Wallahu a'lam.